Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, tuko hapa na Zuhura. Zuchu anakuambia sasa hivi ni kama vile kaanza kusaulika hivi. Walimwambia watu usichanganye mapenzi na kazi. Sasa hivi Diamond haonekani naye tena. Zamani kwenye ma event kama ile ya juzi ambayo alikuwa ameenda kwa Haji Manara, basi Zuchu angekuwa upande wa kushoto, Diamond angekuwa upande wa kulia, Zuchu upande wa kushoto, angeshuka kwenye gari pamoja. Lakini sasa hivi Diamond anakuwa anashuka na mtoto wake au anashuka yuko peke yake. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi na Diamond naona mambo yamekuwa mbali mbali, lakini Zuchu bado anaendelea kuonyesha kwamba she don't care, hajali chochote, maisha yanaendelea kama kawaida. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Snapchat na anasema kwamba yeye bado ni mzuri tu, alafu ndo ni mwanamke ambaye anasema kwamba yeye ni mwanamke kipenzi cha boyfriend wako. Yani yeye wewe dada wewe ambaye unamwangalia Zuchu ni kipenzi cha boyfriend wako. Yani boyfriend wako akimuona tu Zuchu lazima atachanganyikiwa na atavutiwa naye. Zuchu ni mzuri kweli kweli. Kwa nini anasema hivyo Zuchu? Kwamba yeye ndo kipenzi cha boyfriend wako. Wewe nani? Wewe mwanamke. Itakuwa labda Tanasha Donna Oketch, itakuwa labda ni Zari the Boss Lady, itakuwa labda ni Hamisa Mobetto. Anaambiwa kwamba yani wewe uneni ona hapa mimi ndo kipenzi cha boyfriend wako. Wewe Tanasha ambaye unasemekana uko Tanzania, upo kwa Mondi, ukiniona mimi hivi ndo ujue mimi ni kipenzi cha boyfriend wako. Watu wamwambia kwamba anajipa tu faraja lakini ana maumivu makubwa sana moyoni. Walimwambia kwamba Zuchu Diamond ni kichwa ile. Kadeti na wanawake wengi kawaacha. Wewe ni nani? Wewe ni nani katika nchi hii ya Tanzania? Angalia usije ukuta. Lakini ndio hivyo, hatuna uhakika kama vile wameachana kwa 100%, lakini huenda wamepunguza tu yale mashoboshobo. Ila inasemekana pia za ndani wanadai kwamba Zuchu aliweza kuchukia na alishamwambia si mara moja kwamba endapo siku nikosea hivi na hivi mimi nawe tunaachana. Lakini Diamond hakusikia, hakuamini kama kweli Zuchu anaweza kufanya maamuzi ya kuachana naye, ikabidi aendeleze tu pale alipoishia, maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa Zuchu amekuja akachukia na akafanya maamuzi ya kumwambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi tuachane, kila mtu achukue time yake. Lakini Diamond haamini kama kweli Zuchu amesha move on. Zuchu kashamwacha na maisha yanaendelea kama kawaida. Tuangalie video ambayo ameweza kuiposti Zuchu kwenye Snapchat yake, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Tukikosa stuli nanika baby raha ya chunga na mimi anacheka panatoa wapi jeuri.
Tumetoka kuangalia wanasema kwamba Zuchu, alafu ndo kama andika kwamba hivi your boyfriend's favorite, alafu ka emoji kanalamba mdomo. Wanasema kwamba Zuchu anasema kwamba yeye ni kipenzi cha boyfriend wako. Na huyo akasema kwamba utapungua mpaka utakufa mwaka huu, ulijichanganya kwenda kwa yule kivuruge, yamekukuta sasa. Wanasema kwamba kawa kama mgonjwa na jamani, na kifua kimeanza, mbavu za kifua zimeanza kuonekana, yani hali inazidi kuwa mbaya kwake. Maskini wa Mungu, inabidi awaishwe hospitali mapema kabla hayajawa makubwa. Wasema kwani hiyo pua ina shida gani jamani? Wasema kama bibi wangu anatakaga watu walokonda kama huyu hapa. Yaani Zuchu asivyo anazidi kupungua mawazo. Kudeti na mwanaume kama Diamond kujipa pressure ya bure. Yamemkuta sasa, hali ni mbaya kwake. Wasema mwanao anasumbuka kula, mpe lishe yetu kwa mchanganyiko. Okay. Wasema kwamba wewe Zuchu bila makeup sura ni inakuwa ni mbaya sana. Ziwa huna, shape nalo nyuma hauna. Halafu nakuwa ni kipenzi cha boyfriend wangu wapi? Labda kipenzi cha babako mzazi tu, lakini si boyfriend wangu. Wasema kwamba naomba useme neno moja hapa. Wasema bebi wangu atakagi watu walokonda kama wewe. Kwa hiyo bebi wangu ni wa kwangu peke yangu na wewe tafuta wa kwako. Wasema kwamba kwani hiyo pua ina shida gani ya Zuchu? Wasema bebi wangu hata usijali, si unajua vitu unapendaga Zuchu hana. Kwa hiyo endelea kula maisha na mimi tu, Zuchu hana. Wasema kwamba Zuhura kama Zuhura. Wasema kwamba kama bado unasumbuliwa na kitambi, unene uliopitiliza au unataka kupungua mwili, okay, matangazo ya biashara. Wasema wanafiki sana hawa. Sema nyie wadada msituzungumzie, wacha sisi wenyewe tuongelee hili swala. Wanaume tutakuwa na kikao Alhamisi saa 4. Naomba tukutane tujadili swala. Wasema kwamba boyfriend witch, Umeshaachwa sasa hivi, hauna nuru tena. Endelea kupambana hali yako, lakini maisha yamekupiga we dada, utakubali tu, maisha ndo kwanza yameanza. Wasema sema Kazuchu bana, sijui kapoje, yani hata akavutii kabisa, yani hakana nuru kwanza, alafu kako ovyo. Wasema Kiingereza cha kujifunza ukubwani nacho kina madhara yake kweli kweli. Wasema my boyfriend don't even know who she is. Kwa hiyo sidhani kama atasumbuka na wewe. Wasema wapi, huna uzuri wowote boyfriend wangu kuchukua wewe. Wasema sio baby yangu mimi, kutwa anamsikiliza Msagasumu, wewe hata hakujui wala hajui wewe unaimbaga nyimbo gani na unatokea wapi, una kichani ni baby wangu hawezi kusumbuka na wewe. Wasema kama nasikia anafanya bishosti ana haha, if you know you know too. Nasikia anafanya bishosti ana haha, if you know you know too. Wasema kwa ukike upi ulionao hasa mpaka mwanamume wangu akutake wewe. Wasema awe na heshima basi. Wasema kwamba kuzimu unawazimu nini? Yaani boyfriend wangu akutake Zuchu wewe, sina kufa kabisa na garagara. Wasema nimesha kupata jambo wewe, tulikuonya mapema sana, achana DIAMOND kusikia. Lakini leo hii naona mambo yameshakuia magumu, unajipendekeza tu, pore. Kwa sababu boyfriend wangu hata hakapendi, bora mimi nakasikilizaga, lakini boyfriend wangu anasemaga ni kabaya mno, kwa hiyo hawezi kuwa na kademu kama haka. Wasema sio vitu vya mume wangu hivi. A boy, naombeni wajibu basi tafadhali. Kweli mnaweza mkadeti na Zuchu mkatuacha sisi? Wasema kwamba alafu boyfriend wangu hata hamjui Zuchu ni nani. Ndo raha iliyoje sa jamani. Wasema boyfriend wangu hata hajui Zuchu. Huyu Zuchu huzani anajulikana sana, aki hajui hata watu wengine huku Tanzania hawamjui. Sio wote wanasikiliza nyimbo za Bongo Flava, wengine hata hawakujui Zuchu ni wa wapi, unafanya nini. Wasema huwa hizi shingo wanarefushaga ziende wapi kwa mfano. Wasema hiyo ni confidence ya makeup na filter. Mwambie asipake makeup na asitumie filter ndo aseme hayo maneno. Lakini sasa hivi kuongea maneno afa amepaka mafilter yake anajikuta ni mzuri wakati hana uzuri wowote. Wasema elewa kizungu kwanza, hiyo sio shingo, ashindwe na alegee. Wasema ni uongo bwana. Wasema kwamba ana sura kama katoka kwa amka sasa hivi, labda afatwe kwa sababu ya pesa zake, lakini sio eti ni mzuri. Wasema hapo anazungumzia hadi sisi wapenda bobs. Wasema kama uko single, okay. Wasema kwamba your favorite ushuzi, yani mwanaume wangu akupende wewe kwa kipi ulichonacho Zuchu? Zuchu hauvutii kwa chochote. Sidhani kama kuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kutaka wewe, maana hauvutii, hauvutii kabisa. Huyo anakuambia hauvutii, hauvutii kabisa. Kwa hiyo hauwezi kupendwa na boyfriend wangu hata siku moja. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Basi kwamba hivi ni kweli boyfriend wangu ampende akupende wewe? Boyfriend wangu akutake wewe kabisa, apoteze muda wa kukutaka wewe kwa kipi? Okay, acha tuone kama anaweza kufanya huo ujinga, lakini naamini she can't do that. Hawezi kufanya kitu kama hiko hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza